Mjadala mzito umeibuka nchini Kenya baada ya seneta wa Nandi Samson Cherargei kuwasilisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba ambayo yanakusudia kuongeza muda wa kuhudumu kwa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Mbali na kuongeza muda wa muhula wa rais, mapendekezo hayo pia yanapendekeza kuanzishwa kwa wadhifa wa waziri mkuu ambaye atateuliwa na rais pamoja na kuipa seneti mamlaka ya kuchuja uteuzi wa maafisa wakuu wa serikali kama mwanasheria mkuu ama ukipenda Attorney General na maafisa wengine wa ngazi ya juu. Mapendekezo haya yameibua hisia kali mitandaoni huku Wakenya wengi wakielezea kutoridhishwa kwao wakiyataja kama njama ya kisiasa inayolenga kupunguza nguvu za wananchi na kupelekea kuhodhi madaraka.
As we speak, there is a useless bill which is about to be submitted to the Kenyan Senate, and if we are not vocal, it might just pass. So in line with that, in this video, I want to walk you through the contents of this bill which is about to be introduced.
Wakosoaji wanasema kuwa pendekezo hili linakiuka roho ya katiba ya mwaka wa 2010 ambayo iliundwa kwa lengo la kupunguza mamlaka ya rais na kusambaza madaraka kwa njia ya haki. Lakini pia seneta wa Busia Bwana Okiya Omtatah alisema kwamba pendekezo hili lililetwa kwenye komiti na hawakulipitisha, lakini inaonekana kwamba kuna njama ya kuforce issues, yani ya kulazimisha kwamba pendekezo hili lifike pale ambapo inafaa kupitishwa au kupingwa. Ni mwisho wa habari hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.